Maji unazidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 Weekendi, na sasa tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya taarifa hizi za TV47 Weekendi. Kila Jumapili tunamwangazia bingwa wa wiki, na hii leo bingwa wetu wa wiki ni mwanariadha ambaye alikuwa ni mshikilizi wa rekodi wa mbio za dunia Kelvin Kiptum Cheruiyot, na ambaye aliaga dunia kwenye ajali ya barabarani. Hii leo tukimwangazia kama bingwa wetu wa wiki, na sio wa wiki tu bali wa ulimwengu mzima. Tazama. Wiki hii kwenye kitengo chetu cha bingwa wa wiki tunamwangazia Kelvin Kiptum Cheruiyot, mwanariadha wa mbio za masafa marefu na mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon kabla ya kifo chake. Kiptum alikimbia mbio za marathon za kasi zaidi kuwahi kutokea katika mbio za Valencia mwaka wa 2022. Alikimbia mbio tatu kati ya saba na aliorodheshwa wa kwanza miongoni mwa wanariadha wa mbio za marathon za wanaume duniani. Alishinda marathon zote tatu alizowahi kukimbia, zikiwemo mbili za viwango vya juu vya World Marathon Majors kati ya Disemba mwaka 2022 na Oktoba mwaka wa 2023.
Grimacing, he's gritting his teeth. He is giving everything to get towards
Unofficial 2 hours and we don't even know. It's at 2:47 right now. He hasn't even hit 2.
Kiptum alikuwa ni mwanariadha wa tatu katika historia kuvunja rekodi ya saa 2 na dakika 2. Miezi minne baadaye alifuatisha mbio hizo kwa marathon ya pili na kuandikisha historia kwa kasi ya saa 2 dakika 1 na sekunde 25, sekunde 16 zaidi ya rekodi ya dunia katika mbio za London Marathon za mwaka wa 2023.
History right here at the Bank of America Chicago Marathon. This is amazing.
We're going to enjoy this moment right now, but we're also going to enjoy this for the next decade plus. Kelvin Kiptum, an amazing race, great finish. He loves to negative split that second half, run faster that second half than the first half. He did it again today.
Katika mbio za Chicago Marathon za mwaka 2023, miezi 6 baadaye, alivunja rekodi ya dunia kwa sekunde 34 akitumia muda wa saa 2 na sekunde 35, alama iliyoidhinishwa tarehe 6 Februari mwaka 2024, siku 5 kabla ya kifo chake na shirikisho la kimataifa la mbio duniani World Athletics.
Let us encourage these young men. Let us encourage them. Let us work together. Let us make sure that they do well. And they can only do well when they love each other. So I want to ask Kelvin Kiptum here that let us love each other, love the other athletes, and they will love you. Because when we love each other, then definitely there will be very good results. Let us all support athletics in the county of champions. This is another event that has brought these good results here.
Fellow athletes to keep on training hard na tuache udanganyifu.
As part of our plea to the national government to continue supporting athletes in this county, Ensure that the facilities that are in this county are good enough to ensure that we build more champions and talented young people in our county.
We hope that this win and this record, world record, will actually help us to attract as many partners as possible to come to Elgeyo Marakwet to do more fields, not only Kamariny, but to do more fields, because we host thousands and thousands. Therefore, we take this opportunity to request the CS Namwamba to actually expedite this Kamariny Stadium. We have been singing about it from 1950s. It has been a stadium, but has never been to international standards. Now that our brother has put us on the map, we will be going back to the president to request him to actually expedite the process of completion of Kamariny so that we can have enough training facilities.
Kelvin Kiptum alizaliwa tarehe 2 Desemba mwaka 1999. Alilelewa katika kijiji cha Chepsamo, Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Alikuwa ni mtoto wa pekee wa Samson Cheruiyot na mkewe Mary Kagongo. Mwanariadha huyo wa mbio za marathon mwenye umri wa miaka 24 alikuwa amemuoa Asenath Rotich. Wawili hao walibarikiwa na watoto wawili, mvulana wa miaka 7 na msichana wa miaka 4. Jumatatu ya tarehe 12 Februari, Wakenya waliamkia habari za kifo cha mshikilizi huyo wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Kelvin Kiptum aliyefariki katika ajali ya barabarani karibu na mji wa Eldoret magharibi mwa Kenya Jumapili usiku. Kiptum alikuwa pamoja na kocha wake wa asili ya Rwanda Gabes Hakizimana ambaye pia aliaga kwenye ajali hiyo. Mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor Jumatano alibainisha kuwa Kiptum aliaga dunia kutokana na majeraha mabaya kichwani.
The late Kelvin had severe head injuries. There were severe skull fractures, which were mainly at the base of the skull. The spinal cord had intruded into the cranial cavity because of the fractures. Further to that, there were some fractures on the ribs, both sides. On the left side, the first, second, and third rib were fractures, and on the right side, the first, second, third, fourth, fifth, and seventh ribs were fractured.
Viongozi mbalimbali wa taifa akiwemo Rais William Ruto wametoa rambirambi kwa familia ya mwanariadha huyo, Ruto akimtaja Kiptum kama nyota na mwanaspoti mzuri.
Mimi pia naungana na viongozi wote kuleta rambirambi zetu kwa jamii hii ya ndugu yetu kijana mwanaspoti Kelvin Kiptum katika ghafla hii ya mazishi ya huyu kijana. Poleni sana, pole mama, pole wazazi wake, marafiki wake, the sporting fraternity who are here, na wananchi wa sehemu hii. Huyu Kelvin ingawaje alizaliwa katika sehemu hii, alikuwa amevuka mipaka ya kijiji yake, kaunti yake, akawa ni Mkenya ambaye alitambulika, na vile mumeona hata katika kifo yake dunia mzima imeungana kwa sababu ya kijana huyu Kevin.
Kifo cha Kiptum kimewatamausha na kuwasikitisha wengi na ambao watamkumbuka kwa bidii zake, ucheshi wake pamoja na ukarimu wake.
Kenya, the world, and the fraternity of athletics and sports in general has lost a special shining gem, a truly top-tier athlete and sportsman. We pay tribute to him for what he has achieved in his very short life at the age of 24. He has placed our country in the stars.
It is a sad moment for us. It is a sad moment for Kenya. It is happening, like we've rightly said, at a time when we knew That come the Olympics in July, we would be having a gold medal already assured to us, courtesy of Kelvin Kiptum.
Kiptum was very disciplined guy and he's a very humble guy. Since I met him, I never see him any bad thing in him. He's a very humble guy. And tumekaa naye, tumeishi na yeye, tuliishi Iten, tukakuja Kaptagat. He's a very good guy.
Ni huzuni sana. So ningependa pia kusema pole kwa familia, kwa wakimbiaji wenzangu na pia the country at large.
Kenya mzima, Elgeyo Marakwet, Chepkorio Division, Kapkenda sublocation na Chepsamo pale Kiptum anatoka. Tulikuwa hata sijui nitasema nini, lakini wacha Mungu tu, kama tumefanya makosa Mungu asamehe sisi, sababu Kiptum pale angeenda Mungu peke yake angejua, lakini tunasema pole sana kwa family pamoja na watu ya Kenya mzima.
Sorry to the family and the athletic fraternity. This thing is unbelievable for us. I didn't believe until I went to the scene and I said I have to follow the bodies to here to say only pole to the family and the people that we represent from the area of Chepkorio and Kaptarakwa wards and the entire county of Elgeyo Marakwet and also Kenya at large.
Kiptum atasalia kuwa bingwa sio tu wa wiki bali bingwa wa ulimwengu mzima.